Karibu sana kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema maisha ni kusikiliza. Nataka ufanikiwe katika maisha yako, sikiliza sana. Nataka Mungu akuinue katika maisha yako, sikiliza sana. Ni somo zuri na bila shaka kuna mambo makubwa Mungu atakwenda kukusaidia katika maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha katika kipindi hichi cha Nuru ya Maisha.
I'm only human.
Karibu sana katika kipindi hichi kizuri cha Nuru ya Maisha, somo ambalo liko hewani, maisha ni kusikiliza. Ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 28 mstari wa kwanza na wa pili, Mungu anasema hivi: na itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atapokutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako katika safari ya maisha yako. Kwa hiyo ustawi wa maisha wenye maana au wenye furaha ya kweli unatokana na kusikiliza. Adamu na Hawa hawakusikiliza, na kwa sababu hawakusikiliza, maisha yao yaligeuka kwa tabu na kilio kikubwa. Kaini mtumishi wa Mungu hakusikiliza, naye maisha yake au hatima ya maisha yake ilikuwa mbaya kwa sababu ya kuto kusikiliza. Hata wewe kwenye maisha yako usiposikiliza, hatima ya maisha yako haiwezi kuwa nzuri. Kwa hiyo kusikiliza ni muhimu sana katika ustawi wa maisha yako. Kusikiliza kuna vitu vikubwa vitatu. Kwa hiyo tunapozungumza kusikiliza, tunazungumzia vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza ambacho tunatakiwa ukielewe vizuri ni hii: kuwa na kiu ya kutaka kujua Mungu anasema nini juu ya maisha yako, au kiu ya kutaka kujua Mungu anamaanisha nini katika kile anachosema na maisha yako. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya kusikiliza. Sehemu ya pili ni bidii katika kusikiliza, kwa sababu kusikiliza ndiko kwenye siri kubwa ya kufanikiwa kwako kwenye maisha. Kwa hiyo kunakuwa na vita kubwa ili usisikie au usielewe kile unachoelekezwa au unachoshauriwa au unachoonywa. Kwa hiyo kunakuwa na kelele nyingi. Sasa ili uweze kusikia, lazima uwe na bidii katika kusikiliza. Kwa lugha nyingine, ili wewe usifanikiwe, mbinu mojawapo adui anaitumia sana ni wewe usisikie kile unachoambiwa au kile unachopaswa kukijua usikijue. Kwa hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ni kutunza. Kutunza. Kwa nini kutunza? Kwa sababu katika kusikiliza au katika sauti ya Mungu, ndani yake ina maelekezo, ndani yake ina ushauri, ndani yake ina mafundisho. Na katika kuyatekeleza hayo yote, Yanahitaji muda. Kwa hiyo usipotunza, manake unamrahisishia adui yako kuyateka nyara. Kwa hiyo huwezi kufanikiwa kwa kiwango kile ambacho Mungu anataka kama sio mtunzaji wa maelekezo au ushauri unaopewa au maonyo unayopewa. Kwa hiyo kutunza ni kusikiliza. Kwa hiyo Mungu anaposema kila mwenye sikio la kusikia, anazungumzia vitu hivi vitatu: kutunza, bidii, kiu ya kutaka kujua. Hii siri itakupa mafanikio makubwa sana na kufikia hatima yako ambayo Mungu alikusudia tangu mwanzo. Tuangalie kwa undani kidogo kwa habari ya kusikiliza. Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 14 na mstari wa 10, Biblia inasema hivi: yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Mungu anatufundisha nini katika kusikiliza au katika sauti ambazo tunatarajia kuzisikia? Anasema hivi, ana maana hii. Ya kwanza, kila sauti ina maana. Kwa lugha nyepesi, usipuuzie sauti unazosikia. Sauti umeisikia wakati unasoma Biblia. Sauti umeisikia wakati kuna mtumishi anafundisha. Sauti umeisikia kupitia marafiki zako. Sauti umeisikia kupitia ndugu zako. Sauti umeisikia kupitia watoto wako. Sauti umeisikia kutoka kwa mke wako. Sauti umeisikia kupitia kwa mume wako. Kila sauti ina maana. Ina maana. Ina maana. Kwa hiyo hilo litunze vizuri. Nakumbuka kulikuwa kuna mama mmoja wa kizungu. Yeye alikuwa anafuga mbwa wake. Alikuwa na mbwa kama watatu. Lakini kuna mbwa mmoja, kila akiamka asubuhi alikuwa anakwenda kwenye mguu wake analia. Yule mama alikuwa anapuuzia. Ikapita kama miezi miwili, yule mbwa anaendelea kulia. Baadaye yule mama akaona hapana, hii sauti ina maana. Akachukua hatua, akaenda hospitali, akacheki mguu wake wa kulia. Wataalamu walivyouangalia wakamwambia, mama, una bahati sana, hii ni kansa ilikuwa inaanza na ilikuwa kwenye steji za awali. Kwa hiyo wakamwanzishia matibabu kwa haraka na yule mama akapona. Yule mama alipopona ndipo alipogundua Mungu anaposema kila sauti zina maana. Kwa hiyo Mungu anaweza kutumia kitu chochote kama mtumishi wake kusema na maisha yako. Cha muhimu ujue kila sauti ina maana. Jambo la pili ambalo unatakiwa ujue wakati wa kusikiliza, kuna sauti ukisikiliza zinaleta huzuni, zinaleta uzito kwenye moyo, zinakatisha tamaa. Sasa ukisikiliza kwa bidii utaanza kusikia Mungu akisema juu ya hizo hali unazozisikia za hofu, za kukata tamaa, za uzito. Utasikia Mungu akisema, usiogope, usifadhaike. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 15 na mstari wa kwanza, mtumishi wa Mungu Abraham alikuwa na hofu, alifadhaika kwa sababu ya sauti alizozisikia. Lakini aliposikiliza kwa bidii, Alisikia Mungu akisema maneno haya. Biblia inasema hivi, Mwanzo 15:1, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Maisha ya Ibrahim yalibadilika kwa sababu ya kusikiliza hii sauti. Mungu akisema usiogope. Kumbuka, Mungu anaposema na maisha yako, nyuma yake kuna neema kubwa unaposikiliza, ya kukuvusha au ya kukufanikisha kwenye maisha yako. Kwa hiyo sauti zote zinazokutisha, zinazokuvunja moyo, ukisikiliza kwa bidii, utasikia Mungu akisema katikati ya hizo sauti, na Mungu atakwambia usiogope, usifadhaike. Wewe ni ngao yangu. Wewe ni mtu wa thamani sana. Wewe ni mtu muhimu sana. Nitakuvusha, nitakutoa mahali hapo ulipo, nitakuingiza mahali pale nilipokusudia. Na ghafla hali yako ya kuona huzuni, ya kukata tamaa itaondoka, na utaanza kusonga mbele kwa spidi isiyo ya kawaida. Kwa hiyo kusikiliza ni muhimu sana kwenye maisha yako. Kwenye maisha yako unaweza kabisa ukasikia sauti ambazo zinatia hofu, zinatia huzuni, na kwa kadri unavyoendelea kusikiza kwa bidii utamsikia Mungu akisema, ondoka mahali hapa, nenda mahali pale. Sasa inawezekana iwe ni kwenye biashara, inawezekana ni katika eneo la ajira, inawezekana marafiki na kadhalika. Lakini Mungu anaweza kuzungumza na wewe kabisa katika hizo hali zinazokutia hofu, mashaka, huzuni, uzito, kukata tamaa. Mungu anaweza kukuambia achana na hao watu unaotembea nao, au mahali hapo unapofanya kazi, sasa achana na hapo hapo mahali, hamia mahali pengine. Inawezekana kabisa, inawezekana kabisa, kwa sababu kila sauti unayosikia ina maana. Kwa hiyo unaposikiza kwa bidii utapata hiyo maana. Lakini kumbuka, bidii maana yake ni gharama. Kuna gharama. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 2, ukianza ile mstari wa 13 mpaka 14, Mungu anasema hivi: baada ya wale wageni kuondoka, malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto, akamwambia, amka, mchukue mtoto pamoja na mama yake. Herode anakusudia kumuua huyu mtoto. Hivyo Yusufu aliamka akamchukua mtoto pamoja na mama yake, akaondoka usiku akaenda Misri. Sasa Yusufu alikuwa kwenye hatari kubwa kwa sababu ya mtoto Yesu. Kwa kulikuwa kuna mpango wa kumwangamiza mtoto, na Yusufu akawa na hofu kubwa. Lakini katikati ya zile hofu na mashaka, Mungu akasema naye kwa njia ya ndoto, na yeye kwa bidii akaisikiliza. Kwa hiyo Yusufu akaokoa maisha ya nyumba yake kwa sababu ya kusikiliza. Watu wengi wanapopita katika hofu, katika mashaka, katika vitu vya kukatisha tamaa, hawafanyi bidii katika kusikiliza. Mungu anamaanisha nini katika hiki nilichokisikiliza? Mungu anasema nini katika hii hofu ninayopitia, au katika hali hii ya kukata tamaa?
Kwa hiyo unapofanya bidii katika kusikiliza, ndipo utamsikia Mungu akikushauri, akikuelekeza, na maisha yako yanakuwa yenye mafanikio makubwa. Mungu anakupenda. Katika hali yote unayopitia, Mungu atasema na wewe. Kwa hiyo sikiliza sana, na kwa kadri unavyosikiliza maisha yako yanaponyeka. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze na usonge mbele katika maisha yako kwa kusikiliza sana. Barikiwa mno. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe what I can be and all that I am. Show me the stairway I have to climb.